Naam, ni kwa kishindo tena tunarudi katika mwendelezo wa masomo. Kumbuka ni Dr. Kapilima ndio anayeleteni masomo haya kupitia YouTube channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Lakini pia usisahau kunitafuta Instagram kule, kunifollow kama Kapilima Wizard au Kharidi Kapilima au Dr. Kapilima. Lakini pia ni follow Twitter kule kama Kapilima Wizard. Pia una uwezo ukanitafuta au ukanifollow ukalike page yangu ambayo inaitwa Maarifa Yangu. Lakini pia huko ni Facebook, pia unaweza kanitafuta kama Siri ya Mitishamba Dr. Kapilima au Kharidi Kapilima. Imo, Telegram pamoja na WhatsApp utanitafuta kwa 0653868559, 0653868559 na 0763220257, 0763220257. Leo tunaleta somo la mti wa mkuyu, matumizi yake na maajabu yake katika tiba. Ungana nami, lakini nishukuru kwa uchache ambao wale mliokuwa na moyo wa kujitolea mlioweza kunichangia, ila wale ambao wamekaa kimya, sasa na mimi nitaanzisha kutoa elimu, sitokuwa nafafanua, nitakuwa naeleza tu tiba na tibu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Alafu sasa ukinifuata nikiona kabisa wewe hujanichangia na unaniuliza somo hilo, nitakwambia kujibu swali lako, changia hela. Na wale ambao wanahitaji kuungwa katika grupu, lipo grupu WhatsApp kule, kwa kuchangia 5,000 unaungwa, alafu kila mwisho wa mwezi utakuwa unatoa 3,000. Gongo la Mboto mwisho rami ndiko ninakopatikana, uliza Dr. Kapilima utakuwa umenifuata nyuma ya msikiti wa Shia. Lakini Gongo la Mboto mwisho pale duka letu ndo liliko karibu na St. Thomas Secondary School au Mwananchi Dispensary, utakuta duka limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili. Karibu sana. Lakini ukihitaji dawa, huduma yoyote, upo mkoani, upo nje ya nchi, unatumiwa bila matatizo yoyote. Kwa wale ambao mliagiza mizigo yenu kuanzia wiki iliyopita, na kesho yote nitakuwa nimetuma, basi mtaipokea huko na mawasiliano zaidi tutaipata. Lakini wale wengine nimeshawatumia mizigo yenu, mwende kwenye ofisi Tahmidi Mombasa mtaipata, na ya Nairobi mtapata. Lakini wale waliokopo Kampala katika ofisi ya Friends watakwenda kuipata. Wale wa Mwanza waende Nata pale ofisi ya Alias watakwenda kuipata. Wa Mbeya mwende katika ofisi za New Force watakwenda kuzipata. Naam, tunaendelea na somo. Huu tunaona hapa ni mkuyu. Mkuyu una kazi nyingi sana katika tiba. Kumbuka mkuyu ni katika miti mikubwa ambayo ya kitambiko na inatumika katika mambo mengi. Wazee wa zamani walikuwa wanakwenda kutambikia, lakini mikuyu inasadikika na si kusadikika, inapenda kukaliwa na majini, na baadhi ya makabila kama Iringa wanakuwa hawaikati kabisa miti hii ya mkuyu. Na mimi leo nikaona niwaleteni somo kupitia mkuyu, kuanzia majani, magome pamoja na mizizi na matunda yake na maua yake. Ua la mkuyu pekee lina maajabu, kwani linaweza kuvuta utajiri endapo kiliona na kulipata, kwa sababu kuliona kwake ningekewa. Lakini pia mkuyu wenyewe unaleta mafanikio, usembe wake kuna namna ya kuweza kutumia, unaweza ukafaidika. Lakini pia inatibu bandama, hilo hilo gome la mkuyu. Lakini gome la mkuyu linatoa sumu ndani ya mwili. Mizizi ya mkuyu linasaidia kwa wale watoto wasiojua kusoma, wasioweza kusoma au kufahamu vizuri. Pia majani ya mkuyu yanasaidia kuondoa maumivu ya kichwa, pia yanasaidia kuleta maziwa kwa mama wanaonyonyesha. Sasa nitafundisha tiba moja tu, hayo mengine yote nilokutamanisha, ukija kutaka kuniuliza, changia pesa, sitokujibu. Ukitaka kujitibu kuondoa sumu ndani ya mwili, basi chukua magome ya mkuyu yaunguze moto, pata sila lake, koroga katika maji au maziwa, kunywa, basi sumu itaondoka ndani ya mwilini mwako, hata kama iwe ya nyoka au sumu ya vyakula au sumu lolishwa tu ya kawaida. Ukinywa basi itakwenda kuondoa sumu zote ndani ya mwili. Lakini majani ya mkuyu kwa wale wamama ambao wanaotaka kunyonyesha, unachemsha unakuwa unakunywa, basi maziwa yataongezeka kwa wingi. Pia kwa wale mama ambao maziwa hayatoki, yamekumbwa na jini subiani, majani ya mkuyu unajifukiza, itakwenda kukusaidia. Lakini majani ya mkuyu yanaingia katika nyungu, majani ya mkuyu yanaingia katika mvuto hatari sana wa biashara. Naomba niishie hapo, naona nawatamanisha sana, alafu siwafunulii. Na nimeamua hivyo kimakusudi kabisa kwa sababu wengi mnafuatilia masomo yangu. Lakini leo nimewambia kitu kidogo tu kuchangia ili mpate faida zaidi. Niende msituni kupiga miti niwaoneshe, umegoma, ni wachache tu walioweza kufanya hivyo. Basi Wale wachache walionichangia na wakaribisha inbox yangu WhatsApp kwa namba hizo nilizozitaja, nije niwafanulie zaidi, kuwapa elimu zaidi. Pia mtume namba zenu ili niwaingize katika grupu kwa kile mlichonichangia. Nashukuru, nashukuru sana, nashukuru sana. Karibu na kwenda kukamilisha zoezi langu. Mungu awabariki sana. Niite ni Dr. Kapilima, mtaalamu wa tiba asili Tanzania, pia ni mtafiti wa mambo mbalimbali yanayohusiana na tiba za asili. Lakini pia nitoe shukurani kwa wale wote pia mnakaribishwa Kapilima Medicine kwa matibabu mbalimbali ya katika mwili, nje, mambo ya kibiashara na kadhalika. Mungu awabariki.